Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa Oratorio Kanosa Media, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya 22 ya mwaka C wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya unyenyekevu kama nguzo ya maisha ya Kikristo. Katika Injili, Yesu anatufundisha kuwa kila ajikwezaye atashushwa na ajishushaye atakwezwa. Hii ni changamoto kwetu sisi sote kuishi maisha ya unyenyekevu, kuepuka majivuno na kutambua kuwa hadhi ya kweli inatoka kwa Mungu, si kwa vyeo au heshima za kidunia. Pia katika somo la kwanza tunafundishwa kuwa na moyo wa unyenyekevu unaompendeza Mwenyezi Mungu, na somo la pili linatualika kufuata mfano wa Kristo ambaye kwa upendo na unyenyekevu alijitoa kwa ajili ya wokovu wetu. Katika Dominika hii tunaalikwa kujitazama ndani ya mioyo yetu na kujiuliza, je, tunajenga maisha yetu juu ya fahari na makuu au juu ya unyenyekevu unaotupatanisha na Mungu na jirani? Tafakari yetu itatufundisha zaidi namna ya kuishi kwa unyenyekevu katika safari ya imani. Karibu tuendelee pamoja, ikiwa tafakari hii imeandaliwa na Padri Mathias Kunyanja.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize tafakari ya Jumapili ya 22 ya mwaka C wa Kanisa. Na masomo yetu ya leo yote matatu yanatafakarisha juu ya fadhila ya unyenyekevu. Hivyo leo tuombe neema ya kuwa na fadhila ya unyenyekevu, na pia tumuombe Mungu msamaha pale tulipokosa unyenyekevu. Somo letu la kwanza natoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 17 hadi ya 20 na aya ya 28 hadi ya 29. Na somo letu la pili natoka waraka kwa Ibrania sura ya 12 aya ya 18 hadi ya 19 na aya ya 22 hadi ya 24. Na somo letu la Injili natoka katika Injili ya Luka sura ya 14 aya ya kwanza na aya ya 7 hadi ya 14. Tusikilize somo la Injili. Yesu alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia. Akawaambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia, mpishe huyu. Ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo yanatufundisha juu ya fadhila ya unyenyekevu. Hivyo tutatafakari na kujifunza mambo matatu. Jambo la kwanza tutakaanza kutafakari ni maelezo mafupi kuhusiana na masomo yetu ya leo ambayo yanatueleza juu ya fadhila ya unyenyekevu. Na jambo la pili tutakalotafakari ni maana ya fadhila ya unyenyekevu. Na jambo la tatu tutakalotafakari ni chanzo cha kukosa unyenyekevu. Na jambo la nne tutakalotafakari ni mafundisho tuyapatayo kutokana na masomo yetu ya siku hii ya leo. Ndugu wapendwa, jambo la kwanza tunaloanza kulitafakari ni maelezo mafupi kuhusiana na masomo yetu ya siku ya leo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Mwandishi wa kitabu hiki aliandika kutokana na yale aliyoyaona katika jamii ambayo aliishi. Mwandishi aliona watu walikosa unyenyekevu, walikuwa na kiburi, walikuwa na dharau, ni kutokana na mafanikio waliokuwa nayo. Ndio maana mwandishi anasema unapofanikiwa zaidi unapaswa kujishusha zaidi, kwa sababu watu waliokuwa na mafanikio katika jamii walikuwa na kiburi, walikuwa na dharau, walijiona bora zaidi kuliko watu wengine.
Mwandishi aliona watu wenye vyeo walikuwa na kiburi kuliko watu wengine, walijifanya miungu watu katika jamii. Ndio maana anasema unapokuwa mkuu zaidi unapaswa kujishusha zaidi na zaidi. Na mwandishi anasema ya kwamba mtu mwenye unyenyekevu anapendwa na Mungu na pia anapendwa na binadamu wenzake. Na katika somo la Injili tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo anaalikwa na mmojawapo wa wakuu wa Mafarisayo, na Yesu anakubali huo mwaliko, anaenda katika huo mwaliko. Alipoenda katika huo mwaliko alishangazwa na mambo mawili. Jambo la kwanza lilomshangaza Bwana wetu Yesu Kristo ni namna wale waalikwa walivyogombania viti vya mbele. Jambo la pili lilomshangaza Bwana wetu Yesu Kristo ni namna yule Farisayo alivyoalika Mafarisayo wenzake pasipo kualika watu wengine ambao ni maskini. Na Yesu Kristo akatumia nafasi hiyo kuwakanya, kuwaonya kwamba wasing'ang'anie viti vya mbele, na pia wanapoalika kwenye sherehe wawaalike pia watu maskini ambao hawana cha kuwalipa na watalipwa baadaye huko mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, tunapaswa kujiuliza kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo aliwanyoshea kidole zaidi Mafarisayo kuliko makundi mengine. Mafarisayo ni watu ambao walisoma kwa muda mrefu katika jamii, walisoma kwa muda wa miaka 38 kuliko makundi mengine, kuliko waandishi, kuliko Masadukayo. Kwa kuwa walisoma muda mrefu kupinda makundi mengine yote, ndio maana walijiona bora zaidi kuliko wengine. Walikuwa na kiburi, walikuwa na dharau, hawakuwa na unyenyekevu ndani yao. Ndio maana hata walipoalikwa kwenye sherehe walikuwa wanagombania viti vya mbele, wakijiona wao ni wasomi zaidi. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo aliwanyoshea kidole zaidi hawa Mafarisayo, kwa sababu kutokana na elimu waliokuwa nayo walijivuna, walijiona bora zaidi kuliko wengine, walikosa unyenyekevu. Ndugu zangu wapendwa, na katika somo la pili, waraka kwa Waebrania, tunaona unyenyekevu wa Mwenyezi Mungu tangu Agano la Kale, namna ambavyo Mungu alijishusha kuongea na watu wake kwa njia ya manabii, namna ambavyo Mungu alijidhihirisha kwa watu wake kwa njia ya upepo, kwa njia ya moto, kwa njia ya ngurumo. Na tunaona katika Agano Jipya namna ambavyo Mungu amejidhihirisha kwetu kwa njia ya mwanaye. Mungu ameamua kujishusha kwa namna ya pekee, kuchukua mwili, kufanyika awe binadamu ili aweze kutukomboa sisi. Kitendo hicho ni kitendo cha unyenyekevu mkubwa sana. Kwa ndugu zangu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo yote yanazungumzia juu ya suala la unyenyekevu. Ndugu zangu wapendwa, na jambo la pili tunalotafakari baada ya kupata maelezo mafupi ya masomo yetu ya leo ni maana ya unyenyekevu. Unyenyekevu maana yake ni kujishusha, kuwa tayari kuonywa, kuwa tayari kushauriwa, kuwa tayari kufinyangwa, kuwa tayari kuongozwa na Mungu, kuwa tayari kuongozwa na watu wengine. Unyenyekevu maana yake ni kujishusha, hata kama wewe una cheo, hata kama wewe ni tajiri, hata kama wewe una vipaji vingi. Unyenyekevu maana yake ni kutambua ya kwamba wewe ni binadamu na yupo mkuu zaidi yako ambaye amekuumba. Unapaswa kujishusha kwake daima, unapaswa kumwabudu daima. Unyenyekevu ni kutambua ya kwamba mafanikio uliyo nayo sio kwa juhudi zako, bali ni kwa neema za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, na kinyume cha unyenyekevu maana yake ni kiburi, ni dharau, kujiona bora zaidi kuliko watu wengine. Na Mungu daima anawapinga watu wenye kiburi. Mungu anawapenda watu wenye unyenyekevu. Ndugu zangu wapendwa, kiburi hakijaanza kwetu, kimeanza tangu kwa malaika wabaya. Walishindwa kujishusha na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wazazi wetu walikosa utii kwa Mwenyezi Mungu, walishindwa kujishusha. Hata baada ya kukosa walishindwa kujishusha na kumwomba Mungu msamaha. Katika enzi za Yoshua bin Sira, kiburi kilishamili, watu walishindwa kujishusha ni kwa sababu ya mafanikio, kwa sababu ya vyeo walivyokuwa navyo. Katika enzi za Bwana wetu Yesu Kristo tumeona Mafarisayo kwa sababu ya elimu waliokuwa nayo walishindwa kujishusha. Ndugu zangu wapendwa, hata leo kuna watu wengi ambao wameshindwa kujishusha, wamekosa unyenyekevu, ni kwa sababu ya elimu, ni kwa sababu ya mafanikio waliokuwa nayo katika maisha yao, na mafanikio yenyewe wamepata kwa neema za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, na jambo la tatu tunalojifunza na kutafakari ni chanzo cha kukosa unyenyekevu. Kwa nini watu wanakosa unyenyekevu? Ndugu zangu wapendwa, chanzo cha kwanza ya kukosa unyenyekevu ni mafanikio. Yoshua bin Sira anatuambia aliona watu katika jamii ambayo aliishi, watu ambao walikuwa na mafanikio makubwa walikosa unyenyekevu kwa sababu ya mafanikio waliokuwa nayo. Ndugu zangu wapendwa, hata leo kuna baadhi ya watu wana kiburi, wanadharau, wana majivuno, wamekosa unyenyekevu ni kwa sababu ya mafanikio waliokuwa nayo, na wamesahau kwamba mafanikio wamepewa kwa neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja anapaswa kujitafakari. Je, una kiburi? Umekosa unyenyekevu kwa sababu ya mafanikio ulionayo?
Ndugu zangu wapendwa, na chanzo cha pili cha kukosa unyenyekevu ni utajiri. Yoshua bin Sira aliona ya kwamba katika jamii aliyoishi watu ambao ni matajiri, baadhi yao walikosa unyenyekevu. Ndugu zangu wapendwa, hata leo kuna baadhi ya watu ambao ni matajiri hawana unyenyekevu ndani yake. Ni kwa sababu ya utajiri waliokuwa nao. Hawana muda hata wa kujishusha kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu ya utajiri waliokuwa nao. Wana kiburi, wanadharau na kujiona bora zaidi kuliko wengine katika jamii. Ni kwa sababu ya utajiri waliokuwa nao. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, unashindwa kujishusha ni kwa sababu ya utajiri ulionao? Ndugu zangu wapendwa, na chanzo cha tatu cha kukosa unyenyekevu ni elimu. Tumeona Mafarisayo katika somo la Injili walishindwa kujishusha ni kwa sababu ya elimu waliokuwa nayo, walisoma kwa muda mrefu. Ndugu wapendwa, hata katika jamii zetu kuna watu wengi ambao wanashindwa kujishusha ni kwa sababu ya elimu, wana kiburi kwa sababu ya elimu, wanajiona bora zaidi kwa sababu ya elimu, wanadharau kwa sababu ya elimu. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, unashindwa kujishusha kuwa na unyenyekevu ni kwa sababu ya elimu ulionayo ambayo nayo umeipata kwa neema za Mwenyezi Mungu? Ndugu zangu wapendwa, na chanzo cha nne cha kukosa unyenyekevu ni cheo na madaraka. Yoshua bin Sira aliona katika jamii aliyoishi watu wenye vyeo, watu wenye madaraka walikosa unyenyekevu, walishindwa kujishusha. Na pia tumeona Mafarisayo katika somo la Injili walisoma muda mrefu kwa sababu ya elimu ya madaraka ya cheo, walishindwa kujishusha. Ndugu zangu wapendwa, hata katika jamii zetu wapo watu ambao wana madaraka, wana vyeo, wanashindwa kujishusha kwa sababu ya vyeo, kwa sababu ya madaraka walio nayo, na wanashindwa kutambua ya kwamba hayo madaraka, hivyo vyeo wamepewa kwa neema ya Mwenyezi Mungu, wanapaswa kujishusha zaidi na zaidi. Na Yoshua bin Sira anatuambia kwamba unapozidi kuwa mkuu ndipo unapopaswa kujishusha zaidi na zaidi. Ndugu zangu wapendwa, na fundisho la nne tunalolipata kupitia masomo yetu ya leo ni mafundisho tuyapatayo kupitia masomo yetu ya leo. Fundisho la kwanza tunalolipata ni kwamba tunapaswa kumwalika Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu. Tumeona katika somo la Injili Farisayo alimwalika Kristo katika ile sherehe na Bwana wetu Yesu Kristo alienda, na alipoona mambo hayaendi sawa, Kristo aliwakanya, Kristo aliwafundisha. Kwa na sisi lazima tumwalike Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu ili aweze kutufundisha swala zima la unyenyekevu. Tumwalike katika familia zetu, katika mioyo yetu, katika kazi zetu, katika biashara zetu. Tukimwalika Bwana wetu Yesu Kristo atatufundisha namna ya kuwa wanyenyekevu hata kama tuna vyeo, namna ya kutekeleza majukumu yetu kwa unyenyekevu, namna ya kuhudumia watu wengine kwa unyenyekevu. Kama Yesu alivyoona Mafarisayo wamekosa unyenyekevu, namna ambayo alifundisha namna wanapaswa kuwa wanyenyekevu. Kwa na sisi tumwalike Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu, katika mioyo yetu, katika biashara zetu, katika kazi zetu, atufundishe tutekeleze hayo majukumu, tufanye hizo kazi kwa unyenyekevu mkubwa, ili mwisho wa siku tuweze kufika mbinguni. Na Bwana wetu Yesu Kristo tukimwalika hakatai mwaliko wetu. Tumeona anaalikwa na Mafarisayo ambao walikuwa na kiburi, walikuwa na dharau, lakini Bwana wetu Yesu Kristo hakukataa huo mwaliko. Na sisi tunapomwalika Bwana wetu Yesu Kristo, hata kama tupo katika hali ya dhambi, Yesu hakatai huo mwaliko. Anakuja ili aweze kuturekebisha, aweze kutufundisha kama alivyoenda katika ule mwaliko wa yule Farisayo, ili aweze kumrekebisha, aweze kumfundisha. Kwa hiyo na sisi tukimwalika Bwana wetu Yesu Kristo atakuja, na daima tuendelee kumwalika Bwana wetu Yesu Kristo. Na kitendo cha Bwana wetu Yesu Kristo kukubali ule mwaliko, alionyesha unyenyekevu mkubwa. Tunajua Mafarisayo walikuwa wapinzani wa Kristo. Tunajua Mafarisayo walikuwa na kiburi, walikuwa na dharau. Lakini pamoja na hayo, Yesu alivyoalikwa alienda katika huo mwaliko. Maana yake alionyesha unyenyekevu mkubwa. Na sisi tujifunze tunapoalikwa na watu ambao ni wapinzani wetu au maadui zetu, twende katika huo mwaliko. Kwa kwenda tu katika huo mwaliko, huyo mtu anajifunza unyenyekevu mkubwa. Na daima katika sherehe zetu tuanze na Kristo, tumwalike Kristo katika sherehe za harusi na katika sherehe nyinginezo zote. Tuanze kwa kumwalika Kristo kwa njia ya sala, kama ambavyo Farisayo alimwalika Kristo na Kristo alienda. Na tunapomaliza hizo sherehe tunapaswa kumshukuru Kristo kwa njia ya sala, kwa maana amekuwa pamoja nasi. Tumeanza hizo salama na sherehe tumeanza salama na tumemaliza salama. Ndugu zangu wapendwa, na jambo la pili tunalojifunza na kutafakari ni kwamba daima tunapaswa kukemea maovu. Daima tunapaswa kusema ukweli kwa wakati pasipo kuogopa mtu. Tumeona katika somo la Injili, Yesu hakuogopa watu wenye vyeo, hakuogopa Mafarisayo kwa kuwa walikuwa ni wasomi, na aliwakanya kwa wakati alipoona mambo yanaenda sivyo ndivyo. Hakusubiri kwamba nitawaambia kesho au kesho kutwa, aliwaambia kwa wakati. Kwa ndugu zangu wapendwa, na sisi tujifunze kusema ukweli kwa wakati.
Unapoona mambo yanaenda sivyo ndivyo katika familia yako, katika jamii, kama wewe ni kiongozi, unapaswa kuambia hao watu unaoongoza kwa wakati, pasipo kuogopa vyeo, pasipo kuogopa utajiri wao. Yesu hakuogopa, aliwakanya kwa wakati. Hivyo baba, katika familia, unapoona mke wako au familia yako inakosa maadili, unyenyekevu, unapaswa kuwaambia, kuwaonya kwa wakati. Mama, unapoona mume wako au watoto wako wamekosa unyenyekevu, wamekosa maadili, unapaswa kuwaambia kwa wakati. Wazazi, walezi, mnapoona watoto wenu wamekosa unyenyekevu, wamekosa maadili, mnapaswa kuwakemea, kuwaambia kwa wakati. Usisubiri ya kwamba nitamwambia kesho au kesho kutwa. Kwanza kabisa atasahau kwamba alitenda kosa, na pia anaweza kukana kwamba alifanya hilo kosa. Na je, utajuaje hiyo kesho au kesho kutwa itafika? Ndio maana daima tunapaswa kuambizana kwa wakati, kama ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo aliongea ukweli kwa wakati. Kwa na sisi tujifunze kuwaeleza wengine kwa wakati, kuwakaripia wengine kwa wakati, kuwaonya kwa wengine kwa wakati, kabla jambo halijawa kubwa zaidi au kabla madhara hayajawa makubwa zaidi. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kuwaonya kwa wakati. Ndugu zangu wapendwa, na fundisho la tatu tunalopata kupitia masomo yetu ya leo ni kwamba unapofanikiwa zaidi unapaswa kujishusha zaidi na zaidi. Ndio maana Yoshua bin Sira amesema ya kwamba unapofanikiwa zaidi unapaswa kujishusha zaidi na zaidi. Kwa hiyo unapopanda cheo zaidi ndipo unapopaswa kujishusha zaidi. Unapopanda kielimu zaidi unapaswa kujishusha zaidi. Unapopata madaraka fulani unapaswa kujishusha zaidi. Unapofanikiwa katika jambo fulani unapaswa kujishusha zaidi na zaidi. Mafanikio yako yasikufanye uwe na kiburi au wadharau watu wengine au ujione bora zaidi kuliko wengine, bali kwa kupitia mafanikio ambayo umepewa kwa neema za Mwenyezi Mungu unapaswa kuwasaidia wanyonge, unapaswa kuwasaidia wengine. Tumeona Mafarisayo namna ambavyo walisoma, walikuwa na elimu, lakini walishindwa kutumia elimu yao vizuri kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge, badala yake wakaalikana wao kwa wao. Kwa ndugu zangu, tutambue ya kwamba unapofanikiwa katika jambo lolote lile, ndipo unapaswa kujishusha zaidi na zaidi ili uendelee kupata neema na baraka nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, na jambo la nne tunalotafakari ni dalili za mtu asiye mnyenyekevu. Kwanza kabisa anakuwa na kiburi, anakuwa na dharau, anajiona bora zaidi kuliko wengine, hayupo tayari kushauriwa, hayupo tayari kuonywa, hata akikosea hayupo tayari kuomba msamaha, hata akionywa hayupo tayari kuomba msamaha, kujishusha. Haendi kanisani, hapokei masakramenti, hayupo tayari hata kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Maana kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu, kwenda kanisani, kupokea masakramenti, maanake upo chini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizo ni dalili za mtu ambaye hana sifa za unyenyekevu. Na ndoa nyingi zimevunjika ni kwa sababu wanandoa hawana unyenyekevu ndani yake, wanashindwa kujishusha. Anapoonywa hayupo tayari kuonywa, hayupo tayari kujishusha, hayupo tayari kutambua madhaifu yake na kuomba msamaha pale ambapo anakosea. Kwa hiyo ndoa nyingi zimevunjika na jumuiya nyingi huenda zimesambaratika ni kwa sababu wanajumuiya wamekosa unyenyekevu. Kila mmoja yupo juu, hakuna ambaye anataka kujishusha. Kwa ndugu zangu, kila mmoja anapaswa kutafakari, je, una hizo dalili za kukosa unyenyekevu? Ndugu zangu wapendwa, na jambo la tano tunalotafakari ni dalili au sifa za mtu mnyenyekevu. Kwanza kabisa anatumia elimu yake, vipaji vyake kwa unyenyekevu mkubwa, kwa upendo mkubwa. Vipaji vyake, elimu yake, mafanikio yake hayatamfanya ajivune au awe na kiburi au awadharau watu wengine. Daima analiishi neno la Mwenyezi Mungu. Mtu mnyenyekevu daima yupo tayari kuonywa, kushauriwa, yupo tayari kujishusha na kuomba msamaha anapotambua ya kwamba amekosea. Na ndoa nyingi ambazo zimedumu ni kwa sababu ya watu wanandoa ambao ni wanyenyekevu. Daima wanashauriana, wanaonyana. Kila mmoja anatambua madhaifu yake, yupo tayari kujishusha na kumwomba msamaha mwenzake. Kwa kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, una hizo sifa za unyenyekevu ndani yako? Ndugu zangu wapendwa, na jambo la sita tunalotafakari ni matokeo ya kukosa unyenyekevu. Kwanza kabisa ni kujitenga na Mungu. Mungu daima huwapinga wenye kiburi. Mungu anawapenda wanyenyekevu. Mungu aliwapinga malaika wabaya ni kwa sababu walikosa unyenyekevu, walikuwa na kiburi. Kwa hiyo mtu ambaye hana unyenyekevu anajitenga na Mwenyezi Mungu. Bikira Maria alipendwa na Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya unyenyekevu aliyokuwa nao. Kwa na sisi tukitaka kupendwa na Mwenyezi Mungu ni lazima tuwe wanyenyekevu, ni lazima tujishushe.
Na matokeo mengine ya kukosa unyenyekevu za mtu ambaye sio mnyenyekevu, pia hawezi kupendwa na binadamu wenzake. Pia atapata aibu, kama tumesikia katika somo la Injili, mtu ambaye amejikweza na baadaye anaambiwa hapo mahali sio pa kwako, maanake moja kwa moja unapata aibu. Kwa hiyo watu wenye kiburi, watu ambao wanakosa unyenyekevu, watarajie pia kupata aibu katika ufalme wa mbinguni. Ni kwa sababu wameshindwa kuishi unyenyekevu katika maisha ya hapa duniani. Ndugu zangu wapendwa, na jambo la saba na la mwisho tunalotafakari ni matokeo ya kuwa mnyenyekevu. Kwanza kabisa, kupendwa na Mungu na kupendwa na binadamu. Mungu daima anawapenda wanyenyekevu na daima huwatumia wanyenyekevu katika kufanikisha mambo yake. Mungu alimtumia Yosefu ni kwa sababu ya unyenyekevu aliokuwa nao. Alimtumia Bikira Maria ni kwa sababu ya unyenyekevu aliokuwa nao. Aliwatumia watakatifu ni kwa sababu ya walikuwa ni wanyenyekevu. Kwa hiyo daima, daima Mungu anawapenda wanyenyekevu na anawatumia wanyenyekevu kwa ajili ya kuokoa roho za watu wengine. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, una unyenyekevu ndani yako? Ndugu zangu wapendwa, na sifa kuu ya unyenyekevu ni kufika mbinguni. Unyenyekevu ni ngazi ya kwenda mbinguni. Bikira Maria yupo mbinguni ni kwa sababu ya unyenyekevu. Yosefu yupo mbinguni ni kwa sababu ya unyenyekevu. Watakatifu wapo mbinguni ni kwa sababu ya unyenyekevu. Hapa duniani waliishi fadhila ya unyenyekevu. Daima walikuwa tayari kufundishwa, walikuwa tayari kuonywa, kushauriwa. Walipotenda dhambi walikuwa tayari kujishusha, kutubu. Ndio maana leo wapo mbinguni. Kwa ndugu zangu wapendwa, tutambue ya kwamba sifa kuu ya unyenyekevu ni kufika mbinguni. Unyenyekevu ni ngazi ya kwenda mbinguni. Hivyo ndugu zangu wapendwa, tuombe neema ya kuwa na fadhila ya unyenyekevu, lakini pia tumuombe Mungu msamaha pale ambapo tulikosa hii fadhila ya unyenyekevu. Itukuzwe damu ya Kristo milele amina. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa shirika la Damu Azizi ya Yesu.